Ujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa idhaa hii ya Kiswahili, karibu katika awamu hii ya matangazo ya MTV tukikutangazia mubashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Goma. Mimi ni Giselle Kaimbani na tumekuandalia mengi kwa yale ya gonga vichwa vya habari. Watanzania watakiwa kusimamia na kuimarisha maadili mema kwa ajili ya jamii. Baada ya kukutana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Kinshasa, Jean de la Croix azuri mjini Goma, Kivu Kaskazini. Naam, tukianzia hapa Kivu Kaskazini ni pamoja na kuwasili kwa mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika mji wa Goma hii leo Septemba 18. De la Croix akutana na gavana wa Kivu Kaskazini baada ya kukutana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean de la Croix azuri mashariki mwa Kongo, wakati eneo hili la kumbwa na vita na kusababisha watu wengi kuwa wakimbizi. Kitu gani raia wasubiri kwa ujio wake? Tumezungumza naye Josue akiwa mkimbizi hapa Kivu Kaskazini.
Zaidi ya yote tungeomba waturudishe nyumbani, wangeturudisha nyumbani, sababu usiku na mchana tunalia juu ya usalama, usiku na mchana tunalalamika kabisa. Tunasema kwa nini rais wetu tuliyemchagua tukimpenda kama vile Tshisekedi, kwa nini amenyamazia swala hii la kuleta usalama ndani ya nchi yetu ya Kongo? Angelitusikia huruma, kwa sababu sisi wakimbizi tunaishi katika hali mbaya ya mateso, ya shida. E bwana, tumekosa tuende wapi? Sangelisema basi amue limoja na sisi tupate kurudi nyumbani kwetu, kwa sababu hali tunayoipitia katika kambi ni nzito sana, tena sio ya kawaida kabisa.
Mzigo gani ambayo mnambebesha Jean de la Croix akiwa katika mji wa Goma?
Tungelimuomba aende akatusemee huko kwa mkurugenzi kama vile rais wetu Tshisekedi, aseme ya kuwa wakimbizi wote wa kutoka Rutshuru kama vile wa Masisi tunalia sana usiku na mchana, tumechoka na maisha ya mateso.
Hata hivyo, mashirika za kiraia zina mtazamo gani kwa safari hii muhimu? Gislain Mbweki ni wa shirika la raia mjini Beni.
Ingependeza kama nakuya aweze kutumika na serikali ama vyombo vya serikali ambavyo vinakuwa katika eneo la Beni, aweze pia kuharakisha kwa mpango wa kuondoka wa Umoja wa Mataifa katika jimbo la Beni, kwani tunajua kama kunakuwa mpango ya kuondoka kwa mission ya Umoja wa Mataifa ama MONUSCO katika jimbo ya Beni, na tunajua kama iwezekanapo kumekuwa hata program ama kalenda ambayo imesema kunako program ya maondoko, na tungependa aweze kuitekeleza ili wahakikishe kama wanamaliza mpango wao katika jimbo na waweze kuachia serikali ya Kongo iweze kufanya kazi yake jinsi inawezekana.
Baada ya taarifa hii tuelekee Lukanga, ikiwa ni kijiji kipatikanacho wilayani Lubero, ikiwa ni Kivu Kaskazini, zaidi ya kilomita 20 na mji wa Butembo. SIDIP ikiwa ni shirika linalojihusisha na mulimo Kivu Kaskazini limeweza tembelea vijiji vya Lukanga na Luofu linalojihusisha na kilimo Kivu Kaskazini limeweza kutembelea vijiji vya Lukanga na Luofu kutathmini hali ya maendeleo ya kilimo ya viazi beta na kutazama namna ya kulinda mazingira. Hata hivyo, wamefika kutazama pia namna ya kuzidisha mapato katika kazi mbalimbali ya kilimo. Mradi huo wa maendeleo unapata usapoti wa shirika la Seza, kundi lipatikanalo Ubelgiji. Hata vile wanasaidiwa na Umoja wa Nchi ya Ulaya kwa ushirikiano na vikundi vingine vya maendeleo.
Na lengo kubwa ni kuangalia namna gani tunaweza kulima mlimo ambao unalinda vile vile mazingira na vile vile tunaweza kulima tunaongeza mapato pasipo kuharibisha shamba na kumaliza mbolewa ndani ya shamba zetu.
Naye Mbambu Mukosa akiwa mkulima wa Luofu akiridhisha na kuonesha umuhimu wa matembezi hayo inayoonekana kuwa na thamani kubwa kwa maendeleo ya mulimo yao. Ifahamike kwamba SIDIP inafanya hayo kwa lengo la kulima milimo inayolinda mazingira na kuongeza mapato bila kuharibu shamba na hata vile kumaliza rutuba katika shamba, hata kama dunia ikikumbwa na changamoto nyingi na mabadiliko Ya hali ya hewa pia na mazingira. Mgomo wa walimu kwenye mashule za serikali nchini DRC umeendelea hata kama kuna nafasi nyingine ambazo zimesitisha mgomo huo. Hali hii imezusha maoni mseto miongoni mwa wazazi kama vile na wanafunzi. Katika kurandaranda yetu hii Jumatano Septemba, tumekutana na baadhi ya wazazi wa mji wa Goma ambao walalamikia hali ya watoto wao kuzagazagaa miraani pasipo shule, ikiwa hiyo kuenda ikasababisha watoto kufananishwa na watoto wa mitaani, wakiomba kwa serikali kutatua haraka lalamiko la walimu.
Sasa natoka ku masomo njo tunaiwaka kama na sisi tunabaencadrer namna gani. Wataenda mkazi tena uwaze na vya mtoto kunyumba, unakuwa unawaza mtoto nalishaenda ku masomo. Sasa wakati habaende ku masomo, sisi tunateseka mngambo mbili zote. Tunapenda bapatane, basikilizane, balimu batumike nabo na gouvernement ibawaze juu nabo ni watu yafaa bapate haki yabo na gouvernement nayo ibatimizie haki yabo.
Kabisa ionekane mzuri juu na sisi tutapata makuta za kuwasomesha juu hivi hatuna tena kwenye tutapata makuta, suruli inatushinda. Tunawacha kunyumba juu hatuna wenye tutafaa na basha kwa bamwizi.
Na ingine mwalimu iko napokea franga kidogo sana na ni mpangai na iko na wanafunzi ilote naacha nashindwa kuendelesha kazi, naye ni mtu anasikia uvivu, hana courage.
Kweli.
Mwalimu ni mtu wa kushughulikia sana.
Tunaona ile hali iko mubaya sana kushu tunaweka watoto kunyumba. Tulikuwa zania watoto watasoma, mais pour le moment watoto wangali kunyumba na tunachunga watoto kunyumba kungali maproblèmes zingine zingine sana.
Kwa upande wao, wanafunzi wakinungunika kuona elimu yao kukwama hapa, wakiomba walimu kuchukua hatua nyingine kuliko kugoma.
Kesho tutenda kumasomo mpaka lundi. Ila siku zingine zote tusomaka, tulisoma tu jana, lakini ndio tusome jana ndio tulianza masomo. Bakia tufundishe.
Basha niandikisha na shatuyu badirecteur walisema sa masomo itaanza ndio na shetu tunaenda. Baba walisema sema hakuna masomo.
Hatukwasoma hizi siku kwacha atusome ni juu aseme ipaka mwalimu wapate kama ni madeni yabo biko nayo juu wafundishe tu atusaidie tu masomo tu ikuwe tuanje soma bien. Hatukwasoma mkawaida tu masomo aleta chetu tuko naomba tu tusome tu tuone kama tutasaidia wazazi yetu kule mbele.
Wakati huo huo, kusisitishwa kwa mgomo katika jimbo la Maniema mashariki mwa Kongo kumegonga mwamba, kama anavyozungumza hapa Asumani Songe, mwanahabari wetu kutoka Kindu Maniema.
Walimu wanapiga mkono kumeza na kusema wala hawatarejea shuleni kwa kwenda kufundisha watoto, ijapokuwa kunasikika huku na huku mabishano kati ya vigundi mbalimbali yenye kutetea haki za walimu, sawa vile kwa ngambo ya SYNECAT yenye kutetea haki za walimu wa Kikatoliki. Kamati hiyo iliweza kuita walimu wao wa kuweza kuanja kufundisha watoto na kutia nukta kunako mgomo. Ila upande wa SYECO ambako kigundi kinakuwa kilikitetea haki ya walimu wa mashule ya kiserikali, hao nena kwamba sio hivyo ndio waliweza kupatana, kwa sababu mwenzao wa SYNECAT amenena umbalimbali na mapatano ambako waliweza kupatana, kwa sababu mgomo sio wa majimbo lakini mgomo wa nchi hiyo. Wakuu wao huku Kinshasa ndio wanakuwa wakizungumza na serikali ya nchi kwa kuweza kuwalipa marupurupu yao na mishahara yao ambao wanakuwa wakilomba. Lakini tulipata budi ya kuweza kuzungumza na walimu mmoja kabla ya sie kuzunguka kunako mashule mbalimbali, huku walimu walikutiwa hila, hawakuweza kuingia ndani ya masomo lao kwa kuweza kufundisha watoto.
Lubero. Wakaaji wa mtaa ya afya ya Biena kaskazini mwa tarafa la Lubero waitwa kuwa waangalifu kwa kushika kanuni za afya ili kujikinga dini na virusi vya monkeypox vinavyoripotika katika mitaa ya jimbo ya Kivu Kaskazini. Madai yake Daktari Valentin Kisambi Kamuha, msimamizi wa mtaa wa afya ya Biena, wakati wa hojiano na mripota wa MTV mtaani humo, aliomba wakaaji wote kushika kanuni za afya walizotolewa wakati wa vipindi vya kipindupindu cha virusi vya Ebola na coronavirus. Mwandishi wetu Abel Tongo bin Kisehia kutoka Manguredjipa tarafani Lubero anazo dokezo kamili.
Wakati wa majadiliano pamoja na mripota wako Daktari Valentin Kisambi Kamuha alidokeza ya kwamba kirusi hiki cha monkeypox kinajitambulisha joto kupanda mwilini pamoja na upele kuonekana kwenye mwili wa muhanga, na kwamba ugonjwa huo umethibitishwa katika jimbo ya Kivu Ya Kaskazini. Mtaalamu huyu wa afya asema ya kwamba kanuni za kujipanga na kuheshimu kanuni za usafi kwa kunawa mikono kwa maji safi pamoja na sabuni ni njia kubwa ya kuweza kujikinga dhidi ya
Ugonjwa wa mpox unakuwa na unaambukiziana sana, unaonekana souvent mtu anakuwa na moto mingi na anakuwa na maupele upele, kwa sasa ile tunaitaka wanazoita vitrole. Tunaomba watu waweze kujikinga kabisa magonjwa kama vile tuliona magonjwa vile ya Ebola, magonjwa ya coronavirus.
Aliita wakaaji kuepuka kugusa ama kula mizoga ya wanyamapori waliosongwa katika mazingira yasiyofahamika.
Watu wakigusa vitu fulani fulani vyenye mgonjwa wa ile mpox alikuwa navyo zaacha na naambukiza leo. Naomba tunajikaza, tunajikinga kwa ile yote tusiweze kuambukizwa na magonjwa ile. Donc kwa kifupi tunaomba watu waweze kujikinga na waweze kulinda usafi.
Alisitisha matamshi yake kwa kutangaza kampeni dhidi ya vyanjo dhidi ya ugonjwa huo kwenye mitaa ya afya iliyoathirika na ugonjwa huo ili kuanza kulinda wakaaji dhidi ya kirusi hiki. Bora kufahamisha ya kwamba ugonjwa huo umeweza kuripotika kwenye mitaa mingi ya afya ya jimbo ya Kivu Kaskazini ikiwemo muji wa Butembo. Nikiripotia idhaa ya Kiswahili ya MTV kutoka Manguredjipa tarafani Lubero, mimi ni Abel Tsongo.
Tanzania. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa wito kwa viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla wahakikishe wanasimamia na kuimarisha maadili mema kwa jamii ili kuepuka maovu ya kuleta maendeleo endelevu kwa Watanzania. Olivier Nyeriga ni ripota kabili kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo alipomwakilisha Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika Baraza la Maulidi Kitaifa iliyofanyika kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu mkoani Geita nchini Tanzania. Amesema kuwa viongozi wa dini wana jukumu la kutoa mwongozo na malezi ya kiroho kwa waumini kwa kuwa wana nguvu kubwa ya kuhamasisha maadili na tabia nzuri.
Nitumie nafasi hii kuendelea kutoa rai kwa wananchi, wazazi, hasa viongozi wa dini, kuhakikisha kwamba tunatumia fursa yetu ya kuwa mbele ya macho ya jamii kuendelea kuwakumbusha umuhimu wa kila mmoja kuelimisha watoto wetu, kusimamia mienendo ya watoto wetu na kuhakikisha makuzi ya watoto wetu yanaendana na maadili ya taifa hili kwa mujibu wa mila, desturi, lakini pia na utamaduni wetu. Hili ni jambo muhimu sana kwa sababu linamjenga mtoto huyu kutoka umri mdogo mpaka anapokuwa. Tunapofanya haya, tumjengee mafundisho ya kiroho ili kijana huyu akue akiwa na imani, imani ambayo inamuelekeza kwenye mema na mabaya, aachane na mabaya, na ndio msingi uliojengwa kwenye taifa hili. Tunaweza kuwa tunasahau wajibu wetu, na nitumie nafasi hii kukumbusha wajibu wetu. Kama tutaendeleza haya ambayo wazazi wetu waliotangulia waliyajenga, basi taifa hili litafika mahali ambapo si salama.
Kwa upande wake, Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir Ali amewataka Waislamu na Watanzania wote kushiriki katika ulezi na uchumi nchini, ikiwemo ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika sekta ya elimu na afya.
Kuhifadhi mali, kuilinda mali, mali inataka kulindwa. Ndio maana kuna nidhamu ya mali. Mtu mwenye nidhamu ya pesa hata maisha yake yanakuwa mazuri. Lakini mtu ikiwa amepata pesa tu afanye hivi, anatumia hivi, wala tubadhiru tabdhira. Mwenyezi Mungu asema na anatukataza katika Qur'ani kutumia ovyo. Usitumie ovyo. Al-iktisadu fi nafaqa nisfu al-maisha, kutumia wastani uka economize katika maisha yako. Mtume anasema ni nisfu al-maisha, ni nusu ya maisha. Man iktasada ghanahu Allah wa man badhar afqarahu Allah. Wa sadaqa al-Mustafa salawatullahi wa salamu alayhi. Anayetumia wastani katika maisha huyu Mwenyezi Mungu anamtajirisha, na anayetumia ovyo ovyo tu bila kuchunga namna gani pesa atakufanyiwa, huyu mtu huyu Mwenyezi Mungu anamtia umaskini, anamtia ufukara.
Nikiripoti kutoka nchini Tanzania, mimi ni Oliver Nyeriga, MTV Online.
Meli ya mafuta ya MT Sankara iliyokuwa katika ukarabati mkubwa imefanyiwa ukaguzi Na majaribio ya mwisho ya mitambo yake ikiwa katika asilimia 96 kabla ya kukamilika na kukabidhiwa serikali ili kuanza kazi zake katika ziwa Tanganyika. Taarifa zaidi naye Trifonodas.
Meli hiyo yenye uwezo wa kubeba tani 380 sawa na lita 410,000 za mafuta ilisimama kufanya kazi tangu Oktoba mwaka 2020 kutokana na uchakavu wa mitambo ya injini, ambapo kutokana na umuhimu wake serikali iliamua kutoa fedha shilingi bilioni 8.4 ili kuifanyia ukarabati. Mhandisi wa kampuni ya huduma za meli Tanzania MSCL ambaye ni msimamizi wa mradi wa meli ya MT Sangara, Mhandisi David Janga, ameeleza kitaalamu matengenezo yaliyofanyika katika meli hiyo.
Na matengenezo tuliyofanya kwenye meli hii ni matengenezo makubwa ambayo inaitwa kitaalamu tunasema refurbishment. Yaani ni matengenezo makubwa ambayo tumetoa mifumo yote ya zamani iliyokuwepo, imetolewa, imewekwa mifumo ya kisasa kuanzia mifumo ya uongozaji wa meli ambayo yanaitwa navigation equipment, na mifumo mingine ambayo tumerekebisha, tumeitoa ni mifumo ya kupampu mafuta ambao tulikuwa mwanzoni tulikuwa na pampu ambazo zilikuwa zimechoka na injini zinazoongoza meli na zenyewe zilitolewa, tukaweka injini ambazo ni za kisasa na pampu tumeweka za kisasa.
Lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia ufanisi wa meli tukiwa ziwani. Kwa hiyo tumeondoka na tumefanya safari ambayo imetumia masaa 3 kwenda na kurudi. Lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia parameters za engine, kuangalia temperature, kuangalia pressure na vitu vingine vyote ambavyo ilistahili hii timu kufanya katika hizo engine. Kwa hiyo tunashukuru tumerudi na sasa tutafanya kazi ya kuandika taarifa yetu.
Meli ya MT Sangara inatoa huduma za kusafirisha mafuta kutoka bandari ya Kigoma kwenda bandari ya Kalemie na Uvira katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nchi ya Burundi.
Timu ya masoko toka makao makuu wao watakuja, watafanya survey, wataitisha wadau kwa ajili ya kujadili gharama mpya ya kwa ajili ya operation za meli, kwa maana kwamba ile tarifu, kwa maana kwamba gharama ya kusafirisha mafuta kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana kwamba labda kutoka Kigoma kwenda bandari ya Kalemie na Uvira na Burundi.
Miongoni mwa matokeo ya ukarabati wa meli hiyo yanayotarajiwa ni kupungua kwa gharama za usafirishaji, hivyo kuiwezesha MSCL kukabiliana vyema na ushindani wa masoko dhidi ya kampuni nyingine. Ni ripoti kutoka hapa mjini Kigoma nchini Tanzania. Mimi ni Tryphon Odas.
Ni hapo ndipo naweka nanga kwa matangazo haya kwa niaba ya walioifanikisha: Germain Hassan Kiawere, Trifonodas na Denis Tishaka. Mimi ni Giselle Kaimbani, hadi kwa wakati mwingine.